Hello, ni mimi tena, mimi tena nimerudi. Kuna kitu nilikuwa nimesahau kimoja. We. Hey. Hapa acha tu niende straight to the point. Hii ni kitu kidogo tu ambacho sasa utakuwa ndo umemaliza prosesi zako zote, umepata visa, yani mambo yako yameenda bwerere, umepata kila kitu, uko tayari kwa safari. Sasa ndugu zako pale wanakuja, jamani, ukasome kwa bidii, jamani, usituangushe, kumbuka hii safari ilivyokuwa ni ngumu. Wako pale airport sasa. Sasa wewe kabla hujafika airport ukaagwa na ndugu akifurahia, mtoto wetu, mama yetu, dada yetu, kaka yetu anakwenda Ulaya kusoma. Nitakushauri tu ubebe hivi vitu ambavyo vitakuwa, anyway, it's not a big deal, but vinaweza vikakusaidia. Mimi nilibeba kila kitu, japokuwa nilikuwa siji kusoma, nilikuwa nakuja kufanya kazi za ndani. Sikuacha certificate yangu hata moja. Hata kama nilipata F nilibeba, kwa sababu ukweli. Cha kwanza utakachotakiwa kubeba ni academic diplomas. Yaani kama hata ulisoma jinsi, yani kulea mtoto, we kibebe tu. Kitu chochote kile ulisoma ukapata kozi, hata kama ni English kozi baada ya kumaliza form 4, beba. Ulisoma Spanish, ulisoma English, I mean German, ulisoma French, beba. Huwezi jua kitakusaidia wapi na saa ngapi. Ninakwambia hivi kwa sababu kwa mfano hapo kwenye hizo mambo ya lugha unaweza kuja ukafanya kazi kama translator. Mimi nafanya kazi translator, kama translator kwenye mambo ya UNHCR. Ya, kwa hiyo mimi ni translator, nina translate Kiswahili, Kiingereza, hichi hichi cha kuombea maji na translate Kispanyola, I speak Spanish, yo hablo español, na hii Norwegian ninayoiongea. Kwa hiyo mimi ni translator, ninafanya kazi nyingi sana za Kiswahili, Kiingereza, Kispanyola na ambayo ukienda kwa Kinorwegian. Kwa hiyo vile vyeti vyako ukivileta vitakuongezea thamani. Kwa mfano labda umekuja ule wakati wa unasoma ile university, unasema mimi hata kwa wiki mara moja nitaongezea hii lugha yangu niloisoma kule nyumbani. Kwa hiyo unaendelea kuipandisha, usikae, yani utakuwa uwe umefunguka. Unaona? Kwa hiyo beba diplomas at certificate zako zote, academic diplomas zote beba, ambayo hii inaweza kuwa ni bachelor degrees ama postgraduate certificate, wewe beba kuja nazo. O level, A level na kitu kingine chochote kile ulichosoma beba. Cha pili ni kitu kitakachokuwa identify wewe, ikiwemo passport yako, cheti cha kuzaliwa, leseni ya udereva kama ulikuwa nayo, cheti cha ndoa kama umeoa, umeolewa, beba kuja nacho. Hicho kinakuwa identify status yako, beba njoo nacho. Kitu kingine ni university document, zile admission zote ulizopewa, receipt zote ulizofanya payment yako nini, yani chochote kinachohusiana na ile process yote ya wewe kuja kama mwanafunzi, beba. Huwezi kujua zitakusaidia wapi. Kitu cha nne ni medical report. Medical report yako itakusaidia ili unavyokuja unapatiwa daktari wako hapa sasa. Utampatia, utamuonyesha kwamba okay, miezi 2 au 3 kabla nije kutoka nchini mwangu nilifanya check up ya hivi vitu. Kwa hiyo yeye ataiweka kwenye ile patient journal. Ataweka pale, kwa hiyo atajua okay, huyu alifanya hiki na hiki na hiki na hiki muda huu na huu na huu. Kwa hiyo hata ikitokea wewe utaumwa utakwenda, yeye atajua aangalie kuanzia wapi, akupime nini na nini. Kwa hiyo yeah. Kitu kingine ambayo ni dokumenti sasa zingine, beba tu passport size, beba tiketi yako ya ndege, beba nini, vitu vingi tu vidogodogo ambavyo ni vya muhimu kama hivyo nilivyovitaja hapo. Ya usiviache, huwezi jua vitakuja kukusaidia namna gani hapa na kwa nini. Haya, kitu kingine utakachoweza kubeba ndugu, chakula cha nyumbani. Chakula cha nyumbani. Dagaa, kisamvu. Kitu gani kingine? Hivi vingine vinapatikana patikana. Sijui.
Mangogwe manini vitu vya nani, kuna Asia shops hapa zinauza vyakula vya Kiafrika na vya Kiasia na South America. Kwa hiyo hatujatofautiana sana, kama ni choroko ziko, maharagwe yapo, vitu vingi vipo, ila dagaa ili upate ladha ya nyumbani beba wale wa nyumbani, maana hapa niliona dagaa wao wamewafunga kwenye kipaketi kidogo kama gramu 25. Sasa unasema hapa nitakula nitaonja. Kwa hiyo beba rumbesa lako. Kitu kingine unaweza kubeba cha nyumbani ya we utaangalia pia unapenda nini, unahitaji nini ile miezi ya mwanzo ya, kwa sababu kwenye swala la chakula hapa vyakula vingi watu wanatumia mkate sana, wanapakapaka vitu tofauti tofauti, cheese, ham, salami, sijui nini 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 nini, vitu kibao. Alafu labda jioni ndo unatengeneza dina yako nzuri. Nitaleta somo lingine la vyakula cheapest unavyoweza ukabana matumizi, yani vyakula unavyoweza kununua hapa nchini Norway ili kubana matumizi. Sio kwamba hutakula balanced diet, utakula balanced diet lakini kwa bei chini, especially hata maduka ya Norwegian yana vitu vingi, yana baadhi ya vitu ni chini, lakini ukienda pia kwa ya wahamiaji utakuta ni chini zaidi. Sema sasa huwezi jua kama utakuwa karibu nalo au mbali nalo. Kwa hiyo vitu ambavyo hapo nimeongelea vitu ambavyo utaweza kuvibeba ukiwa unatoka huko. Kingine ni nini? Kingine hamna, labda tu baadaye nikuletee video ya okay. Acha niishie hapa, nimeongea sana leo na niwatakie tu weekend njema, mbarikiwe sana na weekend hii. Sijajua kama kuna kitu kweli kingine ambacho nitakushauri ulete. Nguo, swala la nguo, jitahidi usibebe manguo mengi mengi mengi. Kwanza inategemea unakuja na kipindi gani. Miezi ya baridi ni kuanzia mwezi wa 10 hapo baridi inaanza. Unaweza ukaja hapa ile mwezi wa, kama umetokea dau, ukija hapa hata sama utaona kama kuna kabaridi fulani hivi. Kwa hiyo wakati unaanza unajiandaa kuja uangalie kama, kwa sababu masomo mengi yanaanza mwezi wa 8 pale baridi pia sama ndio inakuwa inaishia ishia kidesign hivi. Kwa baridi huko liliko lita kwa linajiandaa ya. Kwa hiyo hakikisha una makoti yako mawili makubwa kwa ajili ya winter, soksi nzito hizo pia unaweza ukanunua hapa kwa bei rahisi tu. Kuna maduka mengi yanauza vitu bei rahisi, unaweza ukaja ukanunua na ni vipya kabisa, unaweza ukaja ukafanya shopping yako hapa. Kitu kingine ni ya nguo za baridi. Vingine utakuja kununulia hapa, chochote kile kitakachokuwa kinahitajika kwa muda huo utaangalia wewe mwenyewe. Usibebe blanketi la huko. Hapa kuna maduveti mazuri sana ambayo kuna ya winter na ya summer. Kwa hiyo ukipata lako moja, yani kwa mtu unayetoka nyumbani lazima utatumia lile la winter vipindi vyote. Au wewe mwenyewe utaangalia kutokana na mwili wako unavyo adapt mambo ya weather. Kipindi cha winter kuna baridi sana kali kali, kufungua mdomo nje kupiga umbea hakuna, yaani unaongea umefunika nani wako hivi sababu ya baridi. Lakini pia ni nzuri ya kufanya winter activities kwenye snow. Unaweza ukaenda hapo kuski, kuna michezo mingi unaweza kufanya kwenye winter. Kwa hiyo usiogope, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Kwa kweli nafikiri kwenye swala la wanafunzi nitakuwa nimeongelea almost everything. Kuna vitu kama cost of living, hizo utakuja tu kuziona hapa na utazi adjust we mwenyewe kutokana na kipato chako na vile kuona hali inakwenda. Maisha sio lele mama. Norway is very very expensive. Lakini ukiwa na kazi, nitakuja kuongelea student jobs. Hizi lazima niwaletee mambo ya kazi ambazo mwanafunzi anaweza kuzifanya Katika maisha yake ya wanafunzi na sheria zake. Zina sheria zile kazi. Huwezi kusema tu, oh, mimi nimepata kazi nitafanya vile nataka. Zina sheria zake. Moja ikiwemo ni kufanya kazi masaa 20 tu kwa wiki kama mwanafunzi. Kwa hiyo acha nisidadavue sana hapa, alafu nimalize uhondo wa student jobs. Kwa hiyo karibuni sana na kwaherini. Asanteni kwa kuangalia. Asanteni sana. Ngoja ninywe maji kidogo. Nimepiga perere sana. Got van, good water. Alafu Vestfold. Vestfold ni mkoa ninaoishi mimi. Kwa hiyo hao ni watengenezaji wa maji kutoka Vestfold. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye.